Na kocha, habari ya kazi?
Nashukuru Mungu.
Uko vizuri?
Ndugu mwandishi,
Nimefurahi kukutana na wewe.
asante, nashukuru na mimi pia.
Asante. Nataka tuzungumze kuhusiana na ligi kuu ya Tanzania bara kwa namna ambavyo unaitazama mwenendo wake kwanza mpaka hivi sasa, unaona inakwendaje?
Mimi kwa kweli kwanza niwapongeze bodi ya ligi, kwa kweli wanatendea haki na wamechangamsha ligi. Vile vile TFF kwa ujumla na wao wamependezesha ligi. Ligi yetu kwa kweli ni bora kama ninavyosema ni ya tano, ni kweli. Mimi ni mpenzi sana wa kufuatilizia kuangalia mipira hii ya ligi kuu. Hii hata ianze saa 7 saa 8 wanapenda sana kukaa kuangalia. Kwa kweli ligi yetu ni bora. Usiseme yani maandalizi yako ndio yatakufanya wewe upate matokeo. Usiseme kwamba sasa hivi niko nyumbani nitashinda, hapana. Unakuta nyumbani mtu anafungwa au ana draw. Kwa hiyo niko hivyo, ligi yetu kwa kweli ni bora na ina msisimko mkubwa.
Tuzitazame Simba na Yanga. Hizi ni timu ambazo wewe mwenyewe umezichezea kipindi ambako ukiwa unasakata kabumbu. Hebu kwanza tuambie kwa namna ambavyo unazitazama, ni kitu gani ambacho kwa sasa hivi kimebadilika kwenye hizi timu, uwekezaji na mambo mengine na quality ya vikosi?
Kwanza katika mpira lazima uwekezaji uwe mzuri. Na maana unapokuwa na uwekezaji mzuri na kipato kikiwepo, ina maana lazima utafanya usajili mzuri. Kwa hiyo timu zetu zimefanya usajili na umeona tumefanya vizuri katika mashindano ya kimataifa. Kwa kweli ni kitu kizuri ambacho Tanzania sasa hivi tupo juu kwenye timu zetu za taifa mpaka vilabu vyetu vya Simba na Yanga. Kwa hiyo naweza nikasema kwa hapa karibuni kwa timu zetu hizi mbili, katika mwangalio wangu timu zinacheza vizuri sana, lakini tatizo letu lipo katika scoring, kwenye kufunga. Nimeona mechi ya Simba na Galaxy, tatizo ni hilo. Nimeona mechi ya Yanga tumecheza na Medeama. Tumecheza sisi mpira mwanzo mwisho kama sisi tulikuwa nyumbani, lakini nafasi hatujazitumia nyingi tu. Hata tulivyocheza na Mwarabu vile vile tumepata nafasi nyingi lakini hatujazitumia. Kwa hiyo tatizo kwa timu hizi mbili nilivyoziona sasa hivi, kwa sasa tupo katika mashindano ya kimataifa, tatizo lipo katika kufunga.
Kwenye kufunga hapo ndo tatizo. Kabla swala la kufunga tujue kulizungumzia baadaye. Tuzitazame hizi timu zipo katika michuano ya kimataifa na ukitazama makundi hawako sehemu salama. Hebu kwa jicho lako nafasi ya hizi timu kwenda robo fainali unaiona?
Mimi binafsi nafasi naiziona kwa timu zote mbili, kwa sababu Simba sasa hivi ana pointi 2, ina maana ana mechi mbili nyumbani hapa.
Mbili.
Kwa hiyo akishinda atakuwa na pointi 8. Nafikiri Simba ana pointi 3 kitu kama hicho.
Ndio.
Kwa hiyo ina maana akishinda atakuwa na 9. Yanga ndio mwenye pointi 2. Kwa hiyo hizi mechi mbili za nyumbani kama tuliweza kucheza ugenini na kupata sare. Kwa hiyo tuna uwezo wa nyumbani wa kupambana na kupata pointi hizo 6. Kwa timu zote mbili, sababu Yanga akishinda atapata pointi 6 na zile mbili atakuwa na 8. Atakwenda nje kwenda kupambana kuforce at least ata draw ili tupate nafasi. Kwa hiyo mimi naona nafasi tunazo kwa timu zote mbili, ili tujipange vizuri katika mechi zetu mbili za nyumbani, tupambane, kwa sababu unaweza kuwa umedraw kule baadaye akaja akabadilika. Ipo mifano mingi tu katika tulivyocheza cheza. Kwa hiyo iwapo tutachanga karata zetu vizuri katika mechi zetu mbili za nyumbani, na uzuri kwamba wote tunacheza nyumbani, baadaye ndo tunatoka. Mimi nasema bado nafasi tunayo.
Unadhani shida imekuwa ni nini? Kwa sababu tumeona hatujatarajia kwa matarajio ambayo tulikuwa nayo kuiona Yanga ikiwa bora, ikiwa na matokeo haya kwenye makundi, hivyo hivyo pia kwa Simba. Tukianza na Simba.
Mimi nafikiri katika mashindano haya, yani zile pointi 9 muhimu za nyumbani ndio kilikuwa kitu kibora sana. Kwa hiyo Simba kudraw na ASEC ndio kidogo limekuja shida hii. Iwapo angemfunga ASEC afu amedraw kule, nafikiri tungekuwa na pointi 4, nafikiri 4 au 5.
Ndio.
Lakini sasa ile draw ya hapa kidogo nayo imechangia. Nikienda kwa Yanga kudraw na Mwarabu hapa, sababu Mwarabu tulimzidi kila kitu.
Hapa ndio.
Kila kitu tulimzidi Mwarabu. Ni sisi wenyewe tuko na kuscore ndio ilikuwa shida. Kwa hiyo hizi mechi za nyumbani tuwe katika hesabu tunazopiga, lazima tushinde zote. Alafu ugenini tukaforce kushinda, tusiposhinda basi tupate draw. Lazima uwe na malengo. Kama Mwarabu akija anakuja na malengo. Hapa naenda nisiposhinda nipate draw. Na kweli anafanikiwa, mwisho wa siku akienda kwake anafanya anavyoweza yeye, anakuwa anapata nafasi ya kushinda.
Tumeona Simba wamemleta kocha mpya Abdelhak Benchikha. Huyu ni raia wa Algeria. Pengine tupe experience Ya kipindi ukiwa mchezaji na sasa hivi ni mwalimu wa mpira, inatumia muda gani ama tuna muda gani mpaka mwalimu anakuja kutengeneza combination nzuri yake yeye na wachezaji wake?
Unajua kwanza hapo inakwendana na quality ya wachezaji na vile vile kwamba mwalimu amekuta timu katika hali gani. Lakini mimi nimemwona huyu mwalimu muda mfupi tu, Simba imebadilika. Inaelekea kwamba mwalimu yule alikuwa sio mkali kwa wachezaji na alikuwa labda, yani alikuwa hakuwa mwalimu ambaye kwamba ana misimamo kwamba labda asiingiliwe katika hiki, katika hiki, katika hiki. Lakini huyu kutokana na hivi tu misimamo yake. Hii misimamo yake tumeona Simba imebadilika mechi na Galaxy na hata mechi ya juzi. Kwamba unaona kabisa wachezaji wana stamina, wana kila kitu. Wanacheza vizuri, unawaona kabisa. Sasa pale kimebadilika nini? Wachezaji ni wale wale. Na maana kwamba ni mwalimu kwamba ni mzuri na ana misimamo yake.
Kwa hiyo kocha ndio mzuri na ana misimamo yake.
Ana misimamo yake, anaonekana mwalimu ana misimamo yake. Kwamba wachezaji kama walikuwa wanampanda mwalimu sasa hivi hataki hicho. Umeona? Kwa hiyo mwalimu unatakiwa uwe hivyo.
Pale Simba wengi maneno yaliyopo ni kwamba wanasema kwamba wachezaji wengi wamechoka, umri umeenda, wakitolea mfano wakina Boko na wachezaji wengine wengi. Wanasema ndio chanzo Simba inashindwa kufanya vizuri. Wewe unasemaje katika hili? Ni kweli shida ya Simba ni wachezaji wengi kuchoka na kutumika sana?
Hakuna kuchoka. Sasa afadhali sasa hivi wanakwenda na ndege na basi wanakwenda nalo labda kutoka kambini kwao mpaka Taifa na Morogoro. Kote wanaruka na ndege. Sisi tulikuwa tunakwenda na basi mpaka Zambia tukapata ajali na tulikuwa tunacheza mpira. Hiyo mimi nasema sio sababu, hakuna kuchoka. Simba kacheza na Waarabu hapa hapa wamedraw 1-1 na kule 1-1. Tena Mwarabu anaomba mpira uishi. Sio wao kina nani? Kina Shabalala. Hakuna kitu kama hicho. Inategemea nayo kuna mpira, unajua kuna time unakuwa katika nafasi nzuri na kuna time unakuwa
Kwenye nafasi ambayo sio nzuri.
ambayo sio nzuri. Huwezi siku zote ukacheza ukaperform vizuri. Inafika wakati kidogo nayo mwili okay, ukifululiza sana mwili unakuwa unachoka. Kitu sio kama wamezeeka, watoto bado wadogo. Sema wameanza kucheza katika kipindi cha nani. Lakini mimi sioni hiyo sababu hiyo, hapana.
Kwa hiyo umri kwako sio sababu,
Mimi naona umri hamna sababu. Kuna watu wana umri mkubwa wameongopa mpaka leo wanacheza. Na watoto wadogo kabisa hawapati hata kidogo. Lakini wakija hapa mafundi unawaona na wanasumbua.
au pengine ni fitness?
Fitness nayo ilichangia. Fitness. Naona sasa hivi alokuja huyu kaja na fitness wake, tunaona inavyokuwepo wanavyopambana mwanzo mwisho. Mpaka mechi ya siku ile dakika zimezidi, zimeongezwa za majeruhi mpaka zimepitiliza, ndio wanakuja kufungwa goli. Fitness nayo. Ndio maana nikakwambia inategemea mwalimu naye benchi lake linakuwa liko vipi. Lakini huyu nani benchi lake alokuja nao inaonekana Simba sasa hivi wana fitness.
Pengine tuambie mwalimu, ukipata nafasi ya kuambia bwana, hebu tushauri hapa Simba tuongeze nini tupunguze nini, utawaambia nini kuelekea dirisha la usajili kesho?
Sasa hiyo itakuwa ngumu kwa sababu mimi sipo upande ule. Unajua hizi timu zetu zina mambo yake. Nikisema niingie huko sasa hivi hiyo ndugu mwandishi utaniletea matatizo. Bora ungeniambia Yanga wakikwambia ufanye hivi sawa. Lakini hapa tufanye hivi tufanye hivi, kwa kule sio kwangu.
Unaweza ukasema bwana pale kwenye eneo la kiungo pale hivi.
Mbaya wako mwombe njaba.
Kwa upande wa Yanga vipi? Jambo kubwa ambalo linazungumzwa ni eneo la ushambuliaji. Unaamini washambuliaji waliopo kina Konkoni, kina Mzize, kina Musonda wameshindwa kuifanya kazi inayostahili? Ni shida ni wao ama wanashindwa kupata huduma iliyostahiki?
Huduma wanazipata sana. Tunapoteza sana nafasi. Tunapata nafasi nyingi mno. Lakini kwenye kufunga tu, lakini na Waarabu tumepata nafasi, na wale Medeama tumepata nafasi. Sio vizuri kumtaja mchezaji huyu kwa kosa huyu, kwa sababu hamna mtu anataka timu ifanye vibaya. Inatokea bahati mbaya. Kwa hiyo umakini, tupate umakini. Mimi naweza nikasema tungekuwa na mtu kama Mayele, sasa hivi tungekuwa tunasema mambo mengine. Sio kama wengine hawawezi, wanaweza.
Bado
Lakini kuna mtu ambaye yeye hususan katika kufunga tu, anajua hapa nikipata nafasi sifanyi masiara. Umeelewa? Kwa hiyo tatizo kidogo mimi nasema katika nafasi tunazopata utulivu. Tunapata nafasi nyingi lakini utulivu wa kufunga ndio inakuwa shida.
kocha, ukiacha nafasi ambazo zinapatikana na utulivu, vipi kuhusiana na mfumo wa kocha benchi, kocha Gamondi, unadhani unawasapoti zaidi viungo kuwatengenezea nafasi za kufunga washambuliaji?
Mimi nasema tunapata nafasi kwa sababu timu inatoka vizuri tena inashambulia kwa spidi, unaona. Unajua Yanga wako vizuri sana. Unaona kabisa timu inacheza, inapiga pasi, inatoka kuanzia nyuma, inapiga pasi, tunakwenda tuna kasi ya ajabu. Tunapata nafasi, tunaingia mpaka pale ndani ya sita.
Tunakosa na magoli. Magoli yani mechi ya Waarabu tulikuwa tunaimaliza hapa na mechi ya kule tulikuwa tunaimaliza. Kwa hiyo hizi mechi mbili kupata draw sisi zote kwa kweli ndio hivyo mambo ya mpira, lakini tumetengeneza nafasi nyingi sana.
Kocha, nimeambiwa kipindi ambacho unacheza wewe ulikuwa unapiga nafasi zote kasoro goalkeeper tu. Ni mchezaji gani ambaye sasa hivi pale Yanga ukimtazama ukitazama tu hivi anavyocheza uchezaji wake unakumbuka kwamba kuna mchezaji fulani nyuma, ama unajikumbuka wewe mwenyewe?
Mimi kwa upande wa Yanga kwa kweli, kwanza yule yao Kwasi.
Kwasi.
Yaani yule anacheza ni zaidi ya wachezaji watatu wanne. Yule anapeleka mashambulizi fast akasharudi kaja kukaba. Sasa ananikumbusha mbali wakati nacheza fullback mbili. Max Nzengeli namkubali sana anapokaa na mpira kuchukua afanye kazi. Na pasi zake kwa sababu nimecheza position zote, kwa hiyo kila mchezaji mmoja katika zile position nakuwa naelewa. Aucho pasi zake za uhakika. Nikija profesa kwa kweli acha. Alafu unajua kila mwalimu ana nani zake, wanasema fasa zake, falsafa zake anachokiamini yeye.
Falsafa zake, anachokiamini yeye.
Lakini huwezi kumwingilia mwalimu kwa sababu sisi hatupo katika uwanja wa mazoezi wa mwalimu. Lakini mimi mchezaji kama Mudathir Yahya huwa naye namkubali sana yule mtoto sana, lakini mwalimu anajua mwenyewe nikifanya hivi inakuwa hivi, nikifanya hivi inakuwa hivi. Hakuna mwalimu anataka timu ifanye vibaya. Kwa hiyo kila kitu namwachia mwalimu mwenyewe anavyonani. Lakini kwa kweli Mudathir mimi namkubali sana sana.
Nasikia nyewe walimu waga mna misemo yenu, mnasema kwamba winning team never, never change, yani timu ya ushindi mara nyingi haibadiliki. Watu sasa hivi wameanza kuzungumza Gamondi afanye mabadiliko, ameng'ang'ania wachezaji wale wale, sio hivi na hivi. Wewe unasema nini katika hili?
Mimi nasema katika duniani timu inayofanya vizuri kupata ushindi, sio kama wengine hawawezi au kukaa nje hujui, no. Inafika wakati mwalimu mwenyewe ana malengo yake, hapa kaa fulani, kaa fulani, hapa jambo litakwenda vizuri, sawa eh? Lakini siku zote duniani timu ambayo inashinda inapata ushindi kila siku, huwezi kuibadilisha, otherwise mtu aumie au ukapata matatizo, ndio unaweza ukabadilisha.
Ndio unaweza kubadilisha.
Unabadilisha vipi sasa timu inapata ushindi afu unaenda kubadilisha? Si unataka si ushindi? Timu inafanya ushindi.
Na yote haya yamekuja ni kwa sababu ya matokeo ambayo anayapata kwenye ligi ya mabingwa huko. Sare hizi.
Sare hizi na vile vile tu watu wafike waelewe kwamba hii ligi ya mabingwa si jambo dogo, ni ligi tafu, lakini tumepambana nayo, hatujaenda vibaya sisi, hatujaenda vibaya. Tumefungwa mechi moja na wewe mtu aliyotufunga sisi kaenda kudraw na Mwarabu. Kwa hiyo bado tupo vizuri, ni muda wa kusubiri tu wa kunani. Umeona? Kwa hiyo mimi nasema kwamba lazima wananchi tuwe na subira, lakini timu bado zetu mbili zote za Tanzania, kwa sababu sasa hivi tupo katika uzalendo. Hii ni nchi yetu, tunapofanya vizuri timu zetu zinakuwa nani. Juu hapo sana sana naiombea timu yangu ya Yanga.
Ya Yanga. Yanga unaipenda lakini umecheza kote Simba na Yanga.
Na nilicheza kwa ufasaha wa kazi na hakuna nyie waandishi mshaji akakujua sana mimi niko wapi. Wamekuja kunijua baadaye katika hizi mechi za veterani za Simba na Yanga.
Ndio ukaja ukatoboa Simba.
Ndio wakaja kunijua, wakaja kuona sasa pale utachezea wapi?
Uenda Yanga.
Ndio sasa ndo kacheza huko.
Kabla tumalizie tudokeze kwa nini umecheza kote lakini unaipenda Yanga? Ni mapenzi tu ama kuna kitu Yanga ilikufanyia mpaka kesho huwezi kuisahau?
No, ni mapenzi tu. Ni mapenzi kama mapenzi mtu anapopenda. Kwa sababu sisi tumegawanyika. Kuna kakaangu Julio Simba, mama yangu alikuwa Simba, kuna kakaangu marehemu alikuwa Simba, Musa Kiwelu Simba, dada yangu Simba.
Kwa hiyo wewe ndio Yanga.
Mimi kuna marehemu Mwesa alikuwa Yanga, mama no baba yangu, sisi tuligawanyika. Julio leo ukimwambia habari za Yanga atakuelewi.
Hataki kusikia. Ila wewe habari za Yanga hapo ndio kwako.
Ndio timu yangu kwa naipenda, nisiwe muongo.
Bwana kocha, kila la heri.
Na mimi nashukuru kwa kubadilishana mawazo na kujenga time yote mkinihitaji mimi niko, sababu michezo ndo fani yangu.
Ndio. Asante sana mwalimu. Shukrani sana.
Asante, nashukuru.
Sawa sawa.